Nimesikia kwamba leo pana zawadi, na mimi kawaida yangu najisikia fahari na furaha kumpa zawadi mtu mmoja mahali fulani. Watoto hamjambo? Mliokaa hapa mbele, watoto nyie hapa, ndio wewe na wewe na wewe, hamjambo? Eti mtoto mmoja mkono wake ameweka chini. Haya, punga basi mkono. Wewe mkubwa, haujambo? Kale katoto kadogo kabisa kamepunga vizuri hako, na yule mtoto kumbe leo upo. Nimesikia kuna watoto leo wanasema hawakuondoka walipomaliza kufanya usafi kanisa fulani, wakakaa kusubiri. Hiki kipindi ni chako. Zawadi imeisha. Hii ni ya kwako uliyewahi. Huu wimbo mtamu sana upenda. Wimbo mtamu. Ndo zawadi zinavyokwenda hivyo. Zawadi zimekwisha kwa waliowahi. Hii ni ajabu. Kumbe natamani tujifunze juu ya zawadi isiyohamishika. Hii zawadi umeisikiliza, si imeisha, imebaki sikioni, lakini natamani juu ya zawadi isiyohamishika, yaani ukipewa umepewa siku zote, haiondoki, inabaki kwako. Hii ni zawadi gani? Kila mmoja amezaliwa akapewa kitu fulani makini cha pekee kutoka katika akili yake na uwezo wake, huwezi kumuondolea. Hiyo ni karama. Hauendi shuleni eti nimekuja mwalimu unifundishe, isipokuwa tunapokwenda shuleni tunaiongezea uwezo. Hiyo ni zawadi Mungu amekupatia. Aha, inakuwaje hiyo zawadi ambayo Mungu amekupatia? Ikiwa unaweza kufanya jambo vizuri kuliko mtu mwingine likavutia, basi ujue huo uwezo ulionao ni zaidi. Waweza kuwa mwalimu, sijakosea, mwalimu, waweza kuwa ni mwalimu bora. Hiyo ni zawadi Mungu amekupatia, hiyo ni karama, uwezo zaidi ya wengine. Yaweza kuwa wewe ni fundi stadi, ukiwapima watu, ukiwashonea nguo, hukosei hata viuno, haiterepweti. Huyo amepewa karama, amepewa uwezo. Yawezekana niwe uwezo umepewa na Mungu. Sante. Hiyo ni karama pia, kuongoza, kuimbisha, wafanya vizuri sana. Waweza kuwa mjenzi wa majengo makini, injinia, asante sana, mhandisi. Ni uwezo, wajenga majengo mazuri, makanisa mazuri. Asante, waomba, Bwana anatenda. Uwezo huo ni karama. Asante kwa kuniombea mtoto mzuri. Mungu atakusikia hata wewe ukiomba. Bwana anajalia zawadi. Yawezekana wewe, je, unafikiri una kitu gani Mungu amekujalia cha pekee? Mafundi magari hawa bwana, hii gari imekuwaje? Mbona kama engineer anatengeneza gari. Wewe ndiye bosi. Bwana, vipi? Imepona. Waweza kuwa ni fundi stadi mzuri wa magari kwa uwezo wa hali ya juu sana. Bwana anaweza akawa amekujalia. Unafikiri Bwana amekujalia nini? Amekupa kipaji gani? Amekupa uwezo gani wa pekee? Hata wakati fulani waweza jikuta waweza kuhubiri, ukahubiri na watu wakasikia neno la Bwana. Je, wewe una zawadi gani Bwana amekupatia karama kwa ajili yake? Yawezekana wewe Bila shaka. Haya, chukua. Unataka nini mwanangu? Kalamu. Ehe. Anaweza kawa wewe ni mchoraji mzuri. Unachora. Unachora. Bwana, mimi jicho langu mbona pua langu liko hivyo. Mbona kichwa changu kama tikiti? Basi waweza kuwa mchoraji pia mzuri. Kila mmoja amepewa zawadi. Hilo tu nataka ukumbuke. Naogopa sindano. Waweza kuwa daktari mzuri unaowapima watu na kuwahudumia vizuri kwa upendo na kuwapa dawa na wanapona na wanaonyesha tumaini kwa Mungu. Najisikia nimepona, asante sana daktari. Je, unafikiri una kitu gani Bwana amekujalia? Hizi zawadi ambazo Mungu ametupatia, iwe ni kazi za ujenzi, kujenga nyumba na kufanya vizuri zaidi, ukajenga makanisa mazuri imara. Hii ni zawadi, uwezo Mungu aliyotupatia. Kila mmoja amepewa zawadi na Mungu. Hiyo ni karama. Hiyo ni karama. Bwana, waweza kuwa mpiga vyombo kanisani mzuri. Jamani, hata kuna wengine kumbe hata wanapiga gitaa. Natamani tungekuwa na muda ungesikia gitaa. Hizo ni karama. Wote hawa basi chukue na ninyi hivi vyote, mtapiga, mmejaliwa karama. Wote wamepewa karama, wote wamepewa karama, wote wamepewa zawadi. Chukua. Ikiwa Bwana amekupatia zawadi, sharti utumie. Usipokitumia kitaondoka. Ni zawadi isiyohamishwa, lakini usipotumia Mungu ataiondoa. Sasa sikiliza. Palikuwa na mfalme mmoja aliyekaa mahali fulani, akajisikia kama ana taabu, amechanganyikiwa. Wakasema, wewe hutatulia hadi tutafute mtu. Akaletwa kijana mmoja aliyekuwa anaitwa jina Daudi. Yeye alipiga chombo kwa ustadi, alipiga vizuri. Ninahisi alipokuja aliimba pengine maneno haya. Nafikiria haya ndiyo kwa maneno yake aliyomwimbia mfalme. Mfalme, ukimtegemea Mungu atakuwea nawe, utatenda mambo makubwa, atatuma Roho wake, hautataabika. Nadhani huo. Lakini hebu tusikilize Biblia inavyosema. Leo tutasikia tena fungu zuri likisomwa. Ehe, mwanangu ana kama ndiyo. Tunaanza kwanza kwa kusoma kitabu cha Samuel. Aha, atasoma kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza 16:23. 16 fungu la 23 ilikuwaje? Ehe. 16 fungu la 23. Ehe. Unaona fungu la 23 liko hapa. Haya, soma kwa sauti.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
Alivyokipiga ile roho mbaya ikamwacha. Hebu tusome fungu makini. Ikiwa wewe Mungu atakutumia kwa karama yako, utakuwaje? Utapata nafasi gani? Subiri, akipigwi chombo kila mahali. Karama Bwana akikujalia unaitumia kwa wakati. Kwa hivyo unatulia mpaka wakati wake, kama ilivyokuwa kwa Daudi. Hebu tusome fungu hilo katika kitabu hiki. Ehe, Mithali sasa 22:29 kwa sauti.
Je, wamuona mtu mwenye bidii
Mwenye bidii.
katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Sikiliza rafiki, Daudi eti tu kupiga chombo anaweza kumtuliza Sauli. Daudi aliruhusu Mungu Atumie uwezo wake kwa ajili ya kazi yake. Wewe nawe umepewa. Ikiwa hutatumia kwa ajili ya Bwana, umepotea njia. Na ukitumia kwa ajili ya Bwana, Bwana atamfanya mtu mwenye bidii, mwenye kufanya vizuri, akae katika mji, katika nyumba ya kifalme, na hapo atasimama mbele ya mfalme, atapiga vyombo, atafanya kazi za ujenzi, hapo atahubiri, hapo ataomba, na hapo atakuwa mshauri kwa sababu ya bidii yako. Na hapo nasema hutakaa na watu hohehahe wa ajabu ajabu, maana uwezo wako Bwana ameuinua mpaka juu. Tumia zawadi uliyopewa, karama ya pekee. Na sasa tunakwenda kuwapa zawadi na kuwakumbusha juu ya karama ya pekee. Sogeni wanangu huku, sogeni vizuri kwenye ngazi pale. Pokeeni zawadi, sogea kwenye ngazi pale, kwenye ngazi. Ehe. Haya, mwalimu njoo hapa. Pokea zawadi hii.
Kazi ya mikono yake, kwa sura yake katuumba, akatupatia vyote, tutunze tutiishe. Pamoja na hayo yote, akatupatia zawadi, ni zawadi ya karama kwa utukufu wake. Najua karama zangu nitazitumia zote kuwabariki wengine na kumwabudu Mungu. Najua karama zangu nitazitumia zote kuwabariki wengine na kumwabudu Mungu.
Mbarikiwe. Tunaweza tukashuka sasa, watoto wazuri. Mbarikiwe, Bwana walinde, tuonane tena kesho.